Mimi kwa majina naitwa Catherine kutoka Isiolo. Nimepea wanahabari wa Isiolo ruhusa wanirekodi venye naambia askari wa Isiolo juu mimi nimelala seli usiku mzima, nilishikwa saa 2 na sababu ya kushikwa, kuna wanaume wa baiki walipigana kuliko waende washike wale wanaume walikuwa na vita, walikuja kutusumbua kwa street ya Isiolo. Kwa hivyo mi ningeomba askari wa Isiolo, tafadhali wachane na sisi, tunatafutia watoto wetu unga. Juu sisi tumelala seli, ndio baadaye tukapigia watu wa paralegal simu, wakakuja wakatushughulikia. Hapo maskari wakakataa tena, watu wakaenda. Asubuhi tena tukaamka kuwapigia simu, wakakuja wakatushughulikia. Askari wakasema mpaka tutoke na 1,000 moja, tukawaambia hapana, tutapata hiyo. Akasema mpaka tutoke na 500 500. Wenye walikuwa na uwezo walipeana ile 500, wenye hawakuwa na uwezo wakakaa ndani. Hao watu wa paralegal pia tena wakakuja wakatuambia hawa maaskari wacha tuongee nao tuone vyenye kutakuwa. Baadaye ndio sisi tumeambiwa tutoke, kutoka wakatuambia tuchukue bucket tuende tukaoshe huko kwa maofisi. Sisi sasa tukauliza tumelala kwa nini kwa varanda na kuna baridi, tujaona hata watoto wetu. Sisi tungeomba hao watu wa Isiolo, by the way, askari wachane na sisi. Sisi hatuna hatia yoyote, sisi si waisi, sisi hatunyang'anyi mtu, sisi tunafanya tu hustlers ya kawaida. Waliotuandikia ulevi na sisi si, kwanza mimi sikunywangi pombe kabisa. Mimi ningependa waachane na sisi juu sisi hakuna mtu tunaiba, hatupigani. Sisi tu tunasimama mahali mzuri, hatuna vita na watu.
Mimi naitwa Diana Gatwiri Kinoti. Nimepeana ruhusa hii concept yangu itumike. Mimi ni paralegal officer, nafanya na BSF Isiolo. Usiku jana nimepigiwa simu na wasichana wa key population, wakaniambia wanakuwa humiliated station. Nilienda usiku saa 7 nikakuta wako cell 18 ladies, nikawauliza kiini cha kuwekwa ndani, wakaniambia wameambiwa wao ni walevi na walikuwa drunk and disorderly. Sasa mimi nikaita OCS nikampigia simu. Kupigia OCS simu alikuja, tukaongea na tukaacha maneno imeisha, na nikajua wasichana watatoka asubuhi. The funniest thing, asubuhi tena wasichana wakanipigia simu wakaniambia, "Diana, ulituacha cell lakini up to now sisi hatujaweza kutoka cell." Nikajichukua mpaka pale station. Kwenda station nikakuta ukweli wasichana wako ndani hawaweza kuachiliwa. Kuonjionji hapa kule nikaambiwa kwanza inatakikana 1000 ndio watoke ndani. From there tukanyamaza nyamaza kidogo, tena wakasema wanataka 500 ndio wasichana watoke ndani. Unajua nao sababu ya bado hatujafikisha hizi maneno vizuri za rights zao vizuri kwao, kuna wenye walikuwa na phobia pale ati wako pale station wanaona wataenda kufungwa maisha milele kotini. Ilibidi niamke niende mpaka kwa Harriet, huyu chief inspector mwenye anafanya sahi acting OCPD kwa hiyo nini hii ofisi ya OCPD, ndio nikaelezea chief inspector venye kumeendelea hapo station, wasichana wametoa shilingi 500 500 ndio waweze kutoka ndani. Nikaambia chief inspector aambie maaskari warudishie wasichana pesa yao. Wasichana waliweza kurudishiwa ile 500 na ndio sasa wote wakaachiliwa. Kuachiliwa wakaanza kuambiwa tena waoshe station. Sasa mimi nikauliza wanaosha station wamefanya makosa gani? Wanakuwa punishable for what reason? Na leo ilikuwa hata court day, hawakufikishwa kotini. Sasa mimi kenye ningeomba, yes, askari wako pale kutukalisha, lakini at least usiku unafinyilia mtu haki yake. Sahii hakuna curfew, hakuna lockdown, useme ati mtu anaambiwa asiende mahali usiku. Hata nikitaka kutoka hapo usiku mguu mpaka Marsabit, hakuna mtu anafaa kuniuliza kwa barabara. Sasa si ati unapata mtu pale ako zake, labda ametoka safari yake ama ametoka wapi, wewe unamchukua uanze mtusi matusi kubwa kubwa, hata ule mtu unamtraumatize akili. Kitu ya kwanza ile umetusi ule mtu mbele ya watu na labda afanye hiyo kazi, hata yeye atajisikia vingine, atajitoka hapo amejidharau. So hata kwa language mko mnaangalia venye mna arrest watu mkiwaongelesha. Kitu ingine ya pili, hao wasichana wameweza kucomplain au key population wako na watoto shule hawapati bursaries. Wakienda kuomba bursaries hawawezi kupewa sababu wanakuwa neglected kwa community. Sisi tungeomba Rashid mwenye amesimamia nini bursaries za county governor atafute nafasi akalisha wasichana chini awapee bursary ama waongeleshe. Mimi hivyo ndivyo ningesema, ningependa kusema kama paralegal. Wako na rights pia, ni watu wako na right ya kuaccess medical, kila kitu wako na right. Right to education, wako na watoto wao shule pia wanafaa kupewa hizo nini bursaries. They have right to access everything.